Taifa hili tukufu la Kenya. Mimi mwanakwetu wananiita Suleiman Yeri. Tuanze na hili. Mbunge wa Ikolomani Bernard Shinali na mwenzake wa Shinyalu Fred Ikana wameukosoa vikali upinzani huku wakihimiza vijana kupuuza wito wa kushiriki maandamano yaliyopangwa kufanyika leo kufuatia ongezeko la bei ya mafuta. Wakizungumza baada ya fainali za kombe la Shinali zilizofanyika katika shule ya Shivagala eneo bunge la Ikolomani, wawili hao walisema ni kinaya kwa baadhi ya viongozi kuhimiza maandamano badala ya kutafuta mbinu mbadala za kutatua changamoto zinazokabili Wakenya. Wabunge hao walisisitiza kuwa mfumuko wa bei ya mafuta ni changamoto ya kimataifa, huku wakisifu hatua ya rais kuidhinisha mswada unaolenga kupunguza gharama za mafuta nchini.
Tutakuwa tunakupa nikiwa wakati mmoja pale msimu Nakala, lakini nani mwamuzi siamini, jezi nambari 5 mgongoni ana ilipigwa tano hii, ilipigwa nzima.
Mimi nataka kukemea wale wanapanga maandamano. Maandamano saa hii haitasaidia, haitarudisha bei ya mafuta chini, haitarudisha bei ya maisha chini. Kitu itarudisha bei ya maisha chini ni tukiungana tupate suluhu ya kuhakikisha kwamba kule vita zimetokea kule Middle East, kama dunia tutafanyaje ndio zisiendelee, tuendelee kupata mafuta yetu kama kawaida.
Kuwahimiza vijana wetu wapuuzilie mbali wale wachochezi ambao tunawajua, wale wachochezi ambao badala ya kusaidia vijana kazi yao ni kuwatumia kama goons, wale ambao badala ya kusaidia vijana kama vile sisi tumekuja hapa kujumuika na vijana kwa michezo, kazi yao ni kuwapeleka barabarani, kuwapatia mihadarati na kuwapatia bangi. Sisi tunawaomba vijana wetu wawapuuze.
Wimbi jipya la wito wa maandamano linazua wasiwasi katika idara za serikali huku mamlaka